Ipo hadithi moja maarufu sana kuhusiana na taifa la India kwenye soka. Mwaka 1950, licha ya kuqualify kuelekea kwenye mashindano ya kombe la dunia pale nchini Brazil, wakipangiwa Italia, Sweden pamoja na Paraguay kwenye kundi lao, walishindwa kushiriki mashindano hayo ya kombe la dunia. Wengi wakasema ni kwa sababu ya barefoot, yani kucheza pasipo kuvaa viatu, kucheza pekupeku. Je, kuna ukweli ndani yake kuhusiana na stori hii? Lakini kwenye mashindano ya Olympics yaliyofanyika 1948 pale nchini Uingereza, taifa la India lilicheza pekupeku na game yao ya mwisho walipoteza dhidi ya Ufaransa mabao 2-1. Hapo wakahojiwa na kuulizwa kwa nini mcheze pekupeku. Wao wakasema sisi tunacheza football na nyinyi mnacheza bootball. Kipindi hicho magazeti yote ya uko Fulham, Manchester, London mpaka kule Liverpool wakatrendi wao tu, mpaka Mfalme George wa sita kwa kipindi hicho, yeye na mabinti zake wawili maprincess Elizabeth pamoja na Margaret wakaomba washiriki chakula cha jioni na taifa la India. Wakashiriki na wachezaji wakiongozwa na Mana alionekana kuwa mchezaji bora kwa kipindi hicho kwa taifa la India. Lengo la mfalme lilikuwa ni kutazama kama vijana wana miguu ya chuma au wana miguu ya aina gani, wanawezaje kupiga mpira pasipo kuvaa viatu. Hayo yote yalikuwa ni ya nyuma, lakini 1950 walishindwa kwenda Brazil kushiriki kwenye mashindano ya kombe la dunia. Watu wakasema eti kwa sababu ya ile tabia yao ya kucheza pekupeku, FIFA walifuta ule mchezo. Sasa mimi nakwenda kukueleza uhalisia na ukweli wa mambo ulivyo kwenye taifa la India ambao limeshindwa kushiriki mashindano ya kombe la dunia tangu yalipoanzishwa mpaka hii leo, licha ya kuwa na umati mkubwa wa watu zaidi ya bilioni 1 na milioni 500, yani kama mara 25 ya taifa la Tanzania. Sasa leo hatutaacha kitu kuhusiana na historia ya taifa la India kwenye soka. Taifa la India linapatikana kule kusini mwa bara la Asia. Huko utawapata the Blue Tigers, vijana wacheza soka wa taifa la India. Hilo ni jina lao la utani, wakisimamiwa na AIFF, All Indian Football Federation, lakini pia wakiwepo kwenye Confederation ya Asia, lakini pia Sub Confederation ya SAFF South Asia, na kocha wao mkuu kwa sasa ni Manolo Marquez, captain akiwa ni Sandesh Jhingan. Mchezaji aliyecheza game nyingi kwenye taifa la India kwa upande wa wanaume basi ni Sunil Chhetri, yeye akicheza game 151 na yeye ndiye mfungaji bora na mfungaji wa magoli mengi zaidi mpaka sasa akiwa na magoli 94. Uwanja wao wa nyumbani wanapenda kuita Valias, lakini FIFA kodi yao ni IND. Jezi yao wanaoipendelea zaidi ni jezi ya blue, huku jezi yao namba 2 ni jezi ya njano. Nafasi wanaoikamata sasa hivi kwenye renki za FIFA ni nambari 126 duniani kote. Hata sisi wa Tanzania tumewazidi, kwani sisi tupo 106, huku nafasi yao nzuri zaidi kuwahi kuishika ilikuwa ni Februari 1996 wakamata nafasi ya 94, huku nafasi yao ya hovyo kuwahi kutokea ilikuwa ni Machi 2015 nafasi ya 173. Taifa la India limetawaliwa na taifa la Uingereza tangu miaka 1800 kipindi cha ukoloni mpaka miaka 1948 walipopata uhuru. Kabla ya uhuru, taifa la India lilifanikiwa kucheza mechi moja tu dhidi ya Australia mwaka 1938, ilikuwa ni Septemba 3, na walipata adhabu mabao 5-3. Baada ya uhuru, taifa la India lilicheza mashindano ya Olympics 1948 pale London nchini Uingereza na kupata adhabu dhidi ya Ufaransa mabao 2-1. Hapo taifa la India likatrend duniani kote kwenye magazeti ya kipindi hicho kwamba wao wanacheza pekupeku, na walipoulizwa kwamba kwa nini mnacheza pekupeku, wao wakasema sisi tunacheza actual football na nyinyi mnacheza bootball. Kwa hiyo sisi barefoot yetu tunaamini hii ndiyo soka na huu ndio mpira wa miguu. Hakukuwa na sheria yoyote iliyomzuia mchezaji kucheza pekupeku, lakini wao kama Wahindi walijizuia kuumia miguu kwa kuvaa bandage kwenye eneo la maungio kati ya kiganja pamoja na mguu. Hapo wakacheza mpira pasipo kuvaa viatu, lakini kwa bahati mbaya wakapata adhabu dhidi ya Ufaransa mabao 2-1. Mwaka uliofuata 1949 taifa la Nigeria lilienda kuitembelea Uingereza na wakacheza pia pasipo kuvaa viatu, Waingereza wakivaa viatu, lakini Nigeria hawakuvaa viatu, wakaipa adhabu Uingereza mabao 5-2. Ikawa rekodi mpya duniani kwa taifa la Uingereza kupata adhabu nzito tena na timu ambayo haijavaa viatu. Kwa hiyo Afrika tujisifie na sisi, Nigeria walituwakilisha kwa kuwapa adhabu Uingereza pasipo kuvaa viatu.
Baada ya mechi yao dhidi ya Ufaransa, taifa la India 1948, basi miongoni mwa shabiki yao mkubwa alikuwa ni Princess Margaret, dada wa Princess Elizabeth ambaye tumemfahamu kama Queen Elizabeth aliyepoteza maisha mwaka 2022. Hapo sasa yule binti akamwomba baba yake kwamba mimi nimewapenda Wahindi, natamani nione, je, miguu yao ni ya chuma au ni ya bati? Wanawezaje kupiga mpira pasipo kuvaa viatu, wakivaa tu vibandeji vidogo kwenye viuko vyao vya miguu? Basi mfalme akaialika timu ya taifa ya India kwa ujumla wao, wakashiriki chakula cha jioni huku wakitazama kama miguu yao ni ya chuma au ni ya bati au kuna tatizo gani kwenye miguu yao. Na kipindi hicho mipira ilikuwa migumu sana kiasi kwamba mwanamke akipiga mpira basi lazima ateguke vidole, lakini India waicheza pekupeku na hata wakapata hilo goli moja dhidi ya Ufaransa. Utakumbuka pia mwaka 1938 dhidi ya Australia walipopata adhabu ya mabao 5-3, pia India walicheza pasipo kuvaa viatu. Ukawa ndio mfumo wao endelevu. Taifa la India likacheza mashindano mengi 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 huku wakicheza pekupeku pasipo kuvaa viatu. Sasa unaweza ukajiuliza, kwani wao hawakusoma sheria za FIFA? Labda kulikuwa na sheria yoyote ya FIFA inayomwambia mchezaji lazima avae viatu kwenye uwanja? Lakini hautaamini, hakukuwa na sheria yoyote ya FIFA iliyowabana wachezaji kwenye swala la kuvaa viatu, ila rangi ya jezi tu ndio kitu ambacho kilizingatiwa kwa wakati huo. Hivyo taifa la India lenyewe mwaka 1938 likajianzishia sheria kwamba wachezaji hawaruhusiwi kuvaa viatu, lakini baadaye lilipoona mabeki wa katikati wanapiga sana mipira likaruhusu mabeki wa katikati wawili na pamoja na golikipa kuvaa viatu, ila wachezaji wengine wote hawakuruhusiwa kuvaa viatu. Mwaka 1950 ilikuwa ni kombe la dunia lililofanyika kule nchini Brazili, na mwaka huo Brazili mwenyewe akachukua ubingwa akimwadhibu Uruguay Julai 9, 1950 mabao 2-1 fainali ilipopigwa katika mji mkuu wa pale nchini Brazili. Sasa India alifuzu mashindano ya kombe la dunia mwaka 1950 lakini akashindwa kushiriki. Watu wengi wakajiuliza kwamba kwa nini India ameshindwa kushiriki kipindi hicho, hakukuwa na teknolojia kubwa ya habari, kwani watu wengi walizusha tu kutokana na ile habari ya kwamba India wanacheza pekupeku. Basi kila mmoja kwenye magazeti akazungumza alivyotaka, wakiandika kwamba India wameshindwa kufika kwenye mashindano ya kombe la dunia kwa sababu FIFA wamezuia mchezo wao kucheza peku, kitu ambacho si sahihi na hakina ukweli hata kidogo. Utakumbuka taifa la India lilikuwa limetoka kupata uhuru mapema tu 1948, na hapo mataifa mengi yaliyopata uhuru miaka hiyo yalijiboresha kijeshi, kwani hata uhuru waliupata kwa njia ya damu, njia ya mapambano. Hivyo pesa nyingi na nguvu kubwa ziliwekezwa kwenye jeshi kulinda mipaka ili kujihakikishia ule uhuru aliopata uwe uhuru wa ukweli ukweli, pengine wakoloni wangerudi na kuendelea kuwatawala. Na haikuwa India pekee iliyopata uhuru miaka hiyo, mataifa mengi ya Asia yakapata uhuru tena kwa njia ya bunduki kutoka kwa wakoloni. Hapo nchi nyingi zikawa zinajiboresha zaidi kijeshi na kulinda mipaka yake, kujihakikishia usalama. Pesa nyingi zikatumika kwenye kuboresha maisha bora ya taifa husika, hivyo hata India wao wakatumia pesa nyingi kwenye kuboresha maisha yao. Pia wakalinda mipaka kwa kuboresha zaidi kwenye upande wa jeshi. Hakukuwa na pesa za kutosha za kuipatia timu ya taifa ya India iende Brazili ikacheze mashindano ya kombe la dunia. Hivyo sababu kubwa ilikuwa ndio hiyo, kupata pesa kutoka serikalini kwenda kule Brazili wakacheze mashindano ya kombe la dunia, lakini pia hizo pesa watumie kwenye chakula, nauli kwenda na kurudi, mambo yakawa mengi. Hivyo taifa la India likatuma maombi FIFA kwa kuomba kwamba kutokana na changamoto hizo, basi siku 10 kabla wakasema hawatashiriki kwenye mashindano ya kombe la dunia na wakajiondoa kwenye mashindano hayo mwaka 1950. Lakini sababu nyingine kubwa zaidi inayotamkwa kama pengine ndio ilichangia India kuto kushiriki mashindano ya kombe ya dunia, basi ilikuwa ni wao India kuthamini zaidi mashindano ya Olympics ambayo yangefanyika 1952, na serikali ikasema pesa zitakazotolewa ni za kwenda kwenye mashindano ya Olympics na kombe la dunia timu ya taifa haitaweza kwenda kushiriki huko Brazili. Kwa hiyo ukiachana na masuala ya kifedha, lakini pia taifa la India lilithamini zaidi mashindano ya Olympics kuliko mashindano ya kombe la dunia, kwani mashindano ya Olympics tayari ilikuwa imeshacheza, ambapo walipata adhabu dhidi ya Ufaransa ambao 2-1 kule Uingereza. Hivyo wakathamini zaidi mashindano ya Olympics kuliko mashindano ya kombe la dunia.
Lakini ikawa ni kama laana baada ya kuyakataa mashindano ya 1950, ni kama walijiondoa mazima kwenye mashindano yote ya kombe la dunia, kwani tangu mwaka huo kufuzu kwenda kwenye kombe la dunia ikawa changamoto mpaka tunazungumza 2025. India licha ya kuwa nambari 5 kwa uchumi zaidi duniani, lakini pia nambari 2 kwa upande wa bara la Asia wakizidiwa na Japani, lakini hawajawahi kushiriki mashindano ya kombe la dunia hata mara moja. 1950 wakapata bahati ya kushiriki mashindano ya kombe ya dunia, wao wakaona hayafai, wakaona wayathamini zaidi mashindano ya Olympics 1952. Ni kweli wakaenda kwenye mashindano hayo, lakini raundi ya kwanza tu kwa mfumo wao wa kucheza pekupeku wakapata adhabu ya mabao 10-1 dhidi ya Yugoslavia, na adhabu hiyo ikaipa hasira shirika la mpira wa miguu la India AIFF, na tangu mwaka 1952 wachezaji waliporudi nyumbani, sheria mpya ya kuvaa viatu ikaanzishwa na ikawa marufuku mchezaji kucheza pasipo kuvaa viatu. Hivyo kuanzia 1952 taifa la India rasmi lilianza kuvaa viatu kwenye mashindano yake ya mpira wa miguu. Baada ya kuanza kuvaa viatu, taifa la India likaanza kuonyesha mpira mzuri na mpira ambao ulienjoisha watu wengi kwa kipindi hicho. Wakashiriki mashindano ya Olympics 1956, wakacheza vizuri sana mpaka kufika semifinal baada ya kumwadhibu Australia ambaye huyo alikuwa ndiye mwenyeji na host wa mashindano mabao 4-2, na hapo wakapata hat-trick kutoka kwa Neville de Souza ambaye alifunga hat-trick kwenye gemu hiyo ya ushindi wa mabao 4-2, lakini wakashindwa kufika fainali baada ya kuadhibiwa tena na wale wale Yugoslavia waliowapiga mabao 10-1. Hapa wakapata adhabu mabao 4-1. Licha ya kutolewa semifinal, lakini kwanza taifa la India likawa taifa la kwanza kwenye bara la Asia kuweka rekodi ya kufika kwenye mashindano ya Olympics mpaka nusu fainali, lakini pia likatengeneza rekodi nyingine, hatiki ya de Souza ikawa ndio hatiki pekee mpaka hii leo iliyofungwa kwenye mashindano ya Olympics na timu kutoka katika bara la Asia. Miaka ikaenda, India wakacheza mashindano mengi kama 1960 ya Olympics kule Rome, lakini pia wakacheza mashindano ya Asia, Asia Games kule Japani, wakaenda Indonesia, wakacheza mpaka South Africa walikuja kutembea. India wakajiboresha kisoka mpaka kujulikana duniani kote, wakichukua vikombe mbalimbali kama Asian Games Gold Medals ya mwaka 1951 na 1962, lakini pia wamekuwa mabingwa mara 8 wa SAFS Championship, yani South Asia Football Federation Championship, wakichukua mara 8 vikombe hivyo. Hivyo wamejiwekea jina lao kubwa kwenye football, hasa kwenye bara la Asia. Lakini pengine unaweza ukawa unajiuliza, India licha kuwa na idadi kubwa ya watu, lakini wanawezaje kufeli kufika mashindano ya kombe ya dunia? Wanawezaje kushindwa kufika mashindano ya kombe ya dunia? Watu bilioni 1 na milioni 500 wanashindwa kupatikana wachezaji 11 tu wakacheza kombe ya dunia. Lakini utaamini haya maneno yangu kwamba taifa la India limewekeza zaidi kwenye mchezo wa cricket likiupa thamani zaidi kuliko mchezo wa mpira wa miguu. India wameonekana kuthamini zaidi mashindano ya cricket kuliko mashindano ya mpira wa miguu. Huko timu ya India inafanya vizuri zaidi duniani kwenye mashindano ya cricket kuliko kwenye mashindano ya mpira wa miguu. Hivyo nguvu kubwa iliyowekezwa kwenye mashindano ya cricket imeshindwa kubalance zile nguvu pia za kuziweka kwenye soka, yani mpira wa miguu. Lakini mwaka 2024 kwenye kufuzu mashindano ya kombe ya dunia mwaka 2026, ipo stori maarufu zaidi kwamba India wamedhulumiwa nafasi hiyo kwa goli lisilokuwa la halali. Kundi lao lilikuwa very dramatic sana, hasa kufika match day 6, kwani mpaka inafika mechi ya sita ya kumaliza hatua ya makundi, basi India anaonekana tayari amesha qualify, kwani alikuwa anakamata nafasi ya pili akiwa na pointi 5, huku wa kwanza akiwa ni Qatar mwenye pointi 13, vijana wa Afghanistan nafasi ya tatu wenye pointi 5 pia, lakini Kuwait ambaye huyo alikatiwa tamaa kabisa akawa nafasi ya mwisho akiwa na pointi zake 4. Match day 6 ikaanza, India akapata bao dakika ya mapema tu dakika 37 akiwaongoza Qatar huko nyumbani kwao Qatar pale, na game ikakwenda mpaka dakika 73 ikiwa 1-0. Kijana Ainan yeye akaja akafunga bao lilokuwa na utata, kwani mpira ulionekana umeshatoka nje, lakini akarudisha ndani na kufunga bao la kusawazisha, game ikawa 1-1.
Vijana wa India wakataka wafunguke watafuta bao la pili, lakini baadaye Lawi dakika 85 pia akawaadhibu na mechi ikawa inasoma 2-1, wakawa tayari wameshapoteza. Kwa upande wa Kuwait sasa, yeye akapata ushindi bao 1-0 tu, hivyo hilo bao likamfanya awe na pointi 7 licha kuwa alikatiwa tamaa mwanzoni, lakini akafuzu kwenye kombe la dunia 2026 na India akibaki analia kwamba pengine kama VAR ingetumika kwenye mchezo wao dhidi ya Qatar, basi pengine wangefuzu kwenye mashindano ya kombe la dunia mwaka 2026 na ingekuwa mara yao ya kwanza kabisa kufuzu mashindano hayo. Wakalalamika sana tu na kukata rufaa huku na huko, lakini kilichoandikwa huwa hakirudiwi, hivyo wajipange mwaka 2030 pengine wanaweza kushiriki tena kwenye mashindano ya kombe la dunia. India wamejikuta wakistruggle sana kwenye football, hasa kurudi tena kwenye kombe la dunia tangu 1950 walipoqualify kwenda Brazil, lakini pengine wangekwenda ile laana yao ya kutokufuzu kombe la dunia labda ingeondolewa na wangeyazoea zaidi mashindano na pengine wangefuzu mashindano mengi ya hapo katikati. Licha ya kuwa timu yenye mafanikio zaidi kwenye bara Asia, lakini kombe la dunia imekuwa changamoto sana kufika. Lakini tumeona mataifa kama vile Korea ya Kusini, Korea ya Kaskazini, vijana kama kina Sri Lanka wote wameshafika kombe la dunia, Indonesia, lakini India imekuwa changamoto kufika kwenye mashindano ya kombe la dunia. Kuna muda unaweza ona kama ni laana tu, kwa sababu haiwezekani timu nzuri inayoshinda vikombe vingi inashindwa kushiriki mashindano ya kombe la dunia ikiwa na watu zaidi ya bilioni 1 na milioni 500. Na India ni miongoni mwa mataifa yenye ushawishi zaidi hasa kwenye upande wa afya, kwani hata dawa za ukimwi, dawa za ARV zinatengenezwa nyingi zaidi kutoka India, lakini pia ikiwa na madaktari wabobezi na madaktari bora zaidi duniani. Taifa la India ni miongoni mwa mataifa yanayotengeneza mabomu ya nyuklia. Katika yale mataifa yenye nguvu zaidi kijeshi, huwezi kuliacha taifa la India, China, Japani, Marekani, Urusi na North Korea. Lakini sio tu hayo, taifa la India linakamata nafasi ya 5 kwa uchumi zaidi duniani likizidiwa na mataifa kama vile Marekani, China, Japani pamoja na Ujerumani. Lakini pia India wanafanya vizuri kwenye upande wa jeshi, lakini pia teknolojia hasa ya kutengeneza dawa, teknolojia ya usafirishaji, huku wakimzidi mpaka Uingereza kwa uchumi, kwani kama utakumbuka mwaka 1948 India walipata uhuru kutoka kwa hao Uingereza, lakini kwa sasa mpaka Uingereza wenyewe hawamkamati India kwa uchumi. Taifa la India ni miongoni mwa mataifa yatakayokuja kuwa na ushawishi zaidi duniani kwenye kila nyanja, hasa kwenye upande wa teknolojia, lakini pia jeshi mpaka uchumi wa dunia nzima. Hivyo India ni miongoni mwa mataifa yanayoweza kuja kuwa tishio kwa mataifa makubwa kama vile Marekani na China. Mataifa kama Urusi, mataifa kama vile Korea, yote kwa sasa hivi yanatengeneza ukaribu na taifa la India, kwani kwa utengenezaji wa mabomu ya nyuklia pengine teknolojia yao ikakuwa zaidi na kuwa tishio kwenye dunia nzima. Taifa la India linahitaji kujiboresha kwenye upande wa soka ili hata tuishuhudie timu ya taifa ya India ikishiriki mashindano ya kombe ya dunia pengine 2030. Kwa mujibu wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu la pale India, AIFF, All Indian Football Federation, yeye ametuhakikishia kwamba mwaka 2030 na mwaka 2034 kule Saudi Arabia, basi India itakuwa ni miongoni mwa timu zitakazoshiriki kwenye kombe la dunia. Hivyo tutegemee mwaka 2030 taifa la India tutalishuhudia likisakata kabumbu kwenye kombe la dunia. Next session kwenye Criansports, Crianidriss, Crianstory, basi nitakuletea hadithi kuhusiana na klabu ya Tottenham Hotspur, miamba wa katika jiji la London pale nchini Uingereza. Licha ya kuwa timu kubwa, lakini mafanikio yake hivi karibuni yamekuwa duni sana. Harry Kane ameondoka kwenda kule Bayern Munich kwa sababu tu anahitaji kunyanyua vikombe. Kwa nini Tottenham hanyanyui vikombe? Shida ni nini? Tatizo lilianzia wapi? Mara ya mwisho ilikuwa ni lini? Matatizo, changamoto, mafanikio, kila kitu kuhusiana na Tottenham Hotspur nitakuletea siku ya Jumapili ijayo hapa hapa kwenye Crianstory, Criansports, Crian Idriss. Jina langu Crian Idriss, the footballer.